Mheshimiwa Rais, wanaondoka uwanjani hivi sasa baada ya kukamilisha gwaride la kufana siku ya leo wakiongozwa na mkuu wa gwaride Luteni Kanali Peter Obare. Divisheni ya kwanza jeshi letu la wanahewa iko chini yake Meja Mark Asakania Muliro. Afisa aliyetwikwa jukumu la kuibeba bendera iliyo fahari ya kikosi ni Luteni Mwaura Kimani. Parade RSM Warrant Officer 1 Jimmy Muthoka. Kikundi cha pili jeshi letu la wanahewa kiko chini yake Captain Francis Opondo. Kikundi cha tatu jeshi letu la nchi kavu kikosi cha 17 kiko chini yake Meja Joseph Kamaret. Kikundi cha nne jeshi letu la wanamaji kiko chini yake Meja Angatia Mulunda. Parade Adjutant ni Captain Valerie Otieno, mweka alama wa jeshi letu la wanahewa. Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa gwaride la vikosi vyote vya usalama, na kwa mengi nitampisha mwenzangu Koplo Julius T. Jefwa aweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi la vikosi mbalimbali vya usalama ikiongozwa na jeshi letu la nchi kavu Kahawa Garrison A Company, wakiwa chini yake Major Jackson Muthagia, Company CSM, afisa mteule la pili Gilbert Okring. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Bernard Kosgei katika magwanda yao mazito ya vita. Kikundi cha pili chini yake Luteni Muli Mukuni. Kikundi cha tatu chini yake Luteni Roy Otieno Muga. Wanafuata hivi sasa ni B Company CSM, afisa mteule daraja la pili Elijah Lewis. Kikundi cha nne chini yake Luteni Emmanuel Juma. Kikundi cha tano chini yake Luteni Michael Konde. Kikundi cha sita chini yake Luteni Asha Uka. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni polisi wa kitaifa Kenya Police Service, chini yake Superintendent Mohamed Wakio akisaidiana na Chief Inspector Wilford Barasa. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Freemason Mata. Kikundi cha pili, kikundi cha dada wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Mary Wanja akisaidiana na Inspector Ann Ikoni. Wanafuata hivi sasa ni GSU wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Fabian Pili akisaidiana na Inspector Bismarck Mutunga. Wakifuatwa vilevile na GSU katika magwanda yao mazito ya kikazi, chini yake Inspector Vincent Maru. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa ni kikosi spesheli kinachotumia majibwa maarufu kama Kenya Squad, chini yake Chief Inspector Robert Ndegwa akisaidiana na Inspector Felix Witunya. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni Administration Police Service wakiwa katika mavazi yao mbalimbali, chini yake Superintendent David Muyei akisaidiana Njagi. Kinafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi spesheli kinachotumia farasi, ikiwa hii leo ni mara ya kwanza kabisa kikosi hiki kuweza kushiriki katika gwaride la kitaifa, wakiwa chini yake Inspector Kevin Koye. Wanafuata ni askari wa kuchunga fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani almaarufu kama Kenya Coast Guard Service, chini yake Sub Lieutenant Janet Wambui. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda magereza chini yake Superintendent Wycliffe Jalango akisaidiana na Chief Inspector Fred Mushira. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector James Musieni. Sherehe. Kinafuata kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Zaitun Yusuf, chini yake Inspector Nixon Onyango. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda mbuga zetu za wanyama chini yake Warden 2 Anthony Otieno akisaidiana na Assistant Warden 1 Jennifer Putonoi. Wanafuata ni askari wa kulinda misitu wakiwa chini yake Superintendent Njoroge Mugo akisaidiana na Chief Inspector Grace Mudhike pamoja na Inspector Clinton Osiemo katika magwanda yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni vijana wa huduma kwa taifa almaarufu kama NYS, chini yake Superintendent Philip Kemboi akisaidiana na Chief Inspector Fiona Muganda. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector James Mwaniki wakiwa katika mavazi yao mbalimbali siku ya leo. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Assistant Superintendent Caroline Karimi akisaidiana na Chief Inspector Cicely Njeru. Kikundi cha tatu kikiwa chini yake Inspector Daniel Muli katika magwanda yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada kipo chini yake Inspector Lilian Makena. Mheshimiwa Rais, kwa kutufungia gwaride la vikundi siku ya leo, ni askari wa gatuzi la Kitui wakiwa chini yake Superintendent Josephat Mutemi akishirikiana na Inspector Sami Ngondi. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Penina Kyalo wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Tuwapongeze kwa makofi askari hawa wa gatuzi la Kitui kwa kazi yao wanayozidi kuifanya. Mweka alama jeshi letu la wanaanga.
Mheshimiwa Rais, wanaondoka hivi sasa wana KDF Band wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa muziki Kanali Cyrus Njagi, na leo uwanjani amekuwa mkurugenzi wa muziki Meja Peter Kimeu. Senior Drum Major Warrant Officer 1 Raphael Kibisu akishirikiana na Warrant Officer 2 Daniel Chelakol wa jeshi letu la nchi kavu, Sergeant Mwai Gatama wa jeshi letu la wanahewa pamoja na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi letu la nchi kavu.
Basi Mheshimiwa Rais, naomba tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto Ni ndege aina ya C-27J Spartan, ikiwa ni ndege nzito ya kuweza kuwasafirisha makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Ndege hii imeweza kutumika katika majukumu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kama juzi tuliweza kushuhudia ndege hii ikiweza kuusafirisha mwili wa shujaa Baba Raila Amolo Odinga kutoka Nairobi hadi Kisumu. Tumpe makofi rubani huyo ambaye aliweza kufanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba shughuli hiyo imeweza kufanikishwa. Basi Mheshimiwa Rais, kikundi cha pili ambacho kitafuata hivi sasa ni ndege zetu za kivita